Hadi kufikia tarehe 7 Machi 2024, ofisi ya wakala barabara mkoa wa Katavi imepokea jumla ya shilingi bilioni 3.9 ambayo ni sawa na asilimia 36.9 ya bajeti ya mkoa. Lakini pia imepokea shilingi 191 fedha za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba niwapitishe kwenye miradi ya kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Katavi una miradi ya kitaifa ipatayo mitano kwa sasa hivi tunavyoongea. Mradi wa kwanza kabisa ni ujenzi wa kipande cha lami kutoka Vikonge kwenda Luhafwe kilomita 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa barabara Vikonge Luhafwe kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 25 ni utekelezaji wa moja ya ahadi ya Mheshimiwa Rais mkoani Katavi. Barabara hii ni kiunganishi kati ya makao makuu ya mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma. Katika kutekeleza ahadi hii, ujenzi wa barabara hii unaanzia Vikonge hadi Luhafwe. Ujenzi wa barabara hii unagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 100, ambapo inagharimiwa gharama za utekelezaji wa mradi huu ni bilioni 35.64. Taarifa fupi za mradi huu: mkandarasi ni China International Corporation Group. Gharama za mradi ni bilioni 35.6. Muda wa utekelezaji ni miezi 24. Tarehe ya kuanza kazi ilikuwa ni Juni 23, 2022. Tarehe ya awali ya kumaliza kazi ilikuwa ni Juni 22, Disemba 22, 2023. Lakini kuna provisional ya extension of time imefanyika ambayo itakwenda mpaka mwezi wa 6. Jina la msimamizi ni TANROADS Engineering Consulting Unit. Maendeleo ya utekelezaji mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, yamefikia asilimia 60. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kipande cha pili ambacho kinafuatwa. Hiki ni kipande ambacho kinaanzia eneo la Luhafwe kwenda Mishamo kilomita 37.35. Mkandarasi amepatikana na ameshakabidhiwa saiti. Ni mkandarasi yule ambaye anafanya kipande cha Vikonge kwenda Luhafwe. Gharama ya utekelezaji wa mradi huu ni bilioni 58.63. Mkandarasi ni China Hainan International Corporation Group. Gharama za mradi ni bilioni 58.63. Muda wa utekelezaji ni miezi 19. Tarehe ya kuanza kazi ilikuwa tarehe 10 Januari 2024. Tarehe ya awali ya kumaliza kazi inapaswa kuwa tarehe 10 Agosti 2025. Msimamizi ni TECO. Hatua iliyofikia mpaka sasa hivi katika mradi hii hadi tarehe 7 Machi 2024, kazi za ujenzi zinaendelea. Utekelezaji ni kama ifuatavyo. Hii ni ile roti ya kwanza. Mkandarasi amekamilisha kambi ya mkandarasi kwa asilimia 100. Ujenzi wa ofisi na makazi ya maabara kwa ajili ya mshauri elekezi umefikia asilimia 100 na tayari mshauri anatumia majengo hayo kwa ajili ya usimamizi wa kazi hiyo. Kuleta na mitambo na vifaa vya ujenzi imefikia asilimia 87. Usafishaji wa barabara kwa kilomita 37 unaendelea. Maandalizi ya ujenzi wa kitanda cha barabara, yaani setting out, yamefikia asilimia 70. Kwa ujumla maendeleo ya ujenzi wa mradi yamefikia asilimia 5. Hiki ni kile kipande cha sasa hivi Luhafwe kwenda Mishamo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tuna ujenzi kwa kiwango cha lami barabara Kibaoni kuja Mlele Junction kilomita 50. Ujenzi wa barabara ya Kibaoni Makutano ya Mlele kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 50 ni utekelezaji wa moja ya ahadi za Mheshimiwa Rais mkoani Katavi. Barabara hii ni kiunganishi kati ya makao makuu ya mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa. Katika kutekeleza ahadi hiyo, ujenzi wa barabara hii unaanzia Kibaoni hadi makutano ya Mlele Junction yaliyopo katika mbuga za wanyama Katavi National Park. Ujenzi wa barabara hii unagharamia kwa asilimia 100 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mradi huu uko katika utaratibu wa kusanifu na kujenga, kwa maana mkandarasi anawasilisha usanifu, lakini mshauri anaupitia na akisharidhia, hatua za ujenzi zinaendelea.
Gharama za mradi huu ni bilioni 88.725, muda wa utekelezaji ni miezi 36. Msimamizi ni Crown Consult Limited. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla ya mradi huu utekelezaji wake umefikia asilimia 16 na kwa ujumla uko nyuma ya utekelezaji kulingana na programu ya kazi. Programu ya kazi mradi ulipaswa uwe umefikia asilimia 32.6. Kwa hiyo mkandarasi uko nyuma ya muda huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna barabara ya Kagwira Karema. Nipende tu kuitaarifu bodi yako kwamba tayari serikali imesaini mkataba kwa vipande viwili na wakandarasi. Tuseme ni mkandarasi mmoja kwa kuwa amepata vyote viwili ambaye anaitwa Steco, na gharama ya kipande cha kwanza ambacho kinaanzia Kagwira kwenda Kasekese ambacho kimeitwa Route 1 kina urefu wa kilomita 54.146. Gharama za ujenzi ni bilioni 105.397. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anaweza kujiuliza kipande cha kilomita 54 inakuwa kama mara mbili. Hii ni kutokana na hali ya ile barabara. Tunategemea kuwa na madaraja mengi sana katika ile barabara, madaraja makubwa, madaraja ya kati na madaraja madogo. Lakini pia kuna maeneo yamepita kwenye mbuga. Kwa hiyo kuna unyanyuaji mkubwa sana wa tuta katika barabara hii. That's why gharama za matengenezo zinaonekana ziko juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kipande cha pili ambacho kitaanzia sasa Kasekese kwenda Karema Poti ambacho kina urefu wa kilomita 56.144 ambacho ni route 2. Gharama wa kipande hiki ni bilioni 112.142. Pia kipande hiki itaonekana gharama ni kubwa, ni kama nilivyosema awali, kutokana na idadi kubwa ya madaraja makubwa na madaraja ya kati pamoja na madaraja madogo kabisa. Kwa ujumla barabara ile ina madaraja 6 ambayo yatakwenda kujengwa. Lakini pia kule mwisho kabisa eneo la Karema tutakwenda kujenga sehemu kubwa kwa zege kutokana na nature ya ziwa kule. Kwa kuanzia pale junction kwenda mpaka ile Karema barabara yetu ya zamani tunakwenda kuweka zege. Lakini tunaunganisha pia na Ikola, alafu tutaingia pale bandarini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia miradi yote hii mitano ambaye inakwenda kutekelezwa katika mkoa wa Katavi ambaye imesainiwa katika kipindi hiki cha awamu ya sita cha mama yetu Samia Suluhu Hassan, mkoa sasa unakwenda kutekeleza miradi hii mitano kwa gharama ya bilioni 400.32, bilioni 400.32. Na kukamilika kwa miradi hii hapa itakwenda kuongeza network ya barabara kwa kiwango cha lami kilomita 223, na hivyo kufanya sasa mkoa utakuwa na network ya kiwango cha lami kilomita 548.45. Hii itakuwa ni sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na asilimia 46 ya barabara za kiwango cha lami. Kwa hiyo tutabakiza asilimia 54 itakuwa ni barabara za changarawe, asilimia 46 itakuwa ni kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nitaomba niwapitishe kwenye changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na changamoto na tatizo kubwa ni wizi na uharibifu wa alama za barabarani pamoja na miundombinu ya barabara. Kwa mfano, uwekaji wa holela wa vizuizi vya mageti ya kutoza ushuru barabarani pasipo kufuata taratibu na vigezo vinavyohitajika licha ya kuwasiliana na mamlaka husika bila mafanikio inaweza kusababisha ajali katika maeneo fulani fulani. Wizi wa taa za barabarani, tatizo limejitokea tunavyoongea sasa hivi. Eneo la hospitali ya rufaa pale kuna taa zimeshaibwa, lakini pia kuna zoezi la na changamoto ya ajali za mara kwa mara kugonga taa za barabarani na wahusika kutokupatikana. Lakini pia nitaomba niwapitishe wajumbe kwenye maoteo ya bajeti ya wakala wa barabara mkoa wa Katavi kwa mwaka ujao wa fedha, maoteo ya bilioni 10.5 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, lakini bilioni 18 kwa ajili ya fedha za maendeleo. Na hivyo kama mkoa kwa ujumla wetu tumeomba Kuidhinishiwa bilioni 29 ili kuweza kufanya kazi za matengenezo katika mkoa wa Katavi.
Niwaombe kila mmoja basi akirudi awe ni balozi wa kuzungumza yale ambayo tumeyasema, yale very positive. Lakini kipekee tunawapongeza mameneja wetu wote, meneja wa TANROADS mkoa pamoja na meneja wa TARURA kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Mvua zimenyesha za kutosha, lakini hakuna sehemu ya kipande chochote cha barabara au daraja ambao limekuwa ni tatizo la kupita katika kipindi hiki chote. Ni kwa sababu mmekuwa macho nyinyi na wasaidizi wenu. Kwa hiyo tunaendelea kuwapongeza kwamba mmefanya kazi vizuri, mmefungua masikio yenu vizuri kipindi chote hiki cha mvua kuhakikisha kwamba barabara zote zinapitika na wananchi wetu wanapita wakati wote.